Kaka zangu na Hasani Mwakinyo, nataka nimuonyeshe Tanzania kuna mabondia professional, kuna mabondia wanapiga ngumi, akili wanayo kwa taifa kuu la Tanzania.
Ulishawahi kusema kwamba unamtaka Dullah Mbabe, vipi ipo na inatakikana iweje?
Wewe Dullah Mbabe kilaza tu, Msalamu nishamwambia akae atizame kauli zangu na nukuu vizuri, akishoboka mbele nafunga domo lake lile lulu kabisa.
Vipi ya Mwakinyo ulizungumza pia?
Mimi na kazi na Mwakinyo. Mwakinyo kimbia mechi, kakimbia mechi, hakuna kikao feki.
Kakimbia wapi bana? Walikaa kikao.
Mwakinyo wajibu, wanajibu vilaza. Bondia anaomjia ni meneja mgonjwa.
Kwa hiyo unasemaje kuhusu Mwakinyo?
Sasa leo napigana na meneja, napigana na Hassan Mwakinyo.
Wewe unamtaka nani hapa?
Eh bwana, mimi sasa hivi nakula vizuri na enjoy. Eh bwana, sasa hivi bosi ujue.
Mandonga. Mandonga.
Kuhusu Dula, Dula alisema wewe ni ndugu yake, unamtafutia lawama tu. Una lipi la kumwambia?
Dula kwa undugu wetu ni undugu wetu na dokta ni baba yetu. Kwa hiyo tunapigana, akishapasuka mmoja anakwenda kwa Lobby One Farmers, tunatibiwa na maisha yanaendelea.
Mandonga alikuleta mjini Shabani Kaoneka. Leo amechezea hapa uwanjani. Ndugu yako, besti yako.
Shabani Kaoneka kama hajanileta mjini.
Ah, bana.
Shabani Kaoneka kilaza, nimemtoa kijijini nimemleta mjini.
Anafahamu alikupiga.
Na ndio maana kafeli. Sikiliza, kunipiga kanipiga, ila kosa alofeli baada ya kunidharau mtu nilomtoa mjini. Aliacha ngumi yule Shabani Kaoneka. Kapigwa na Selemani Kidunda, kasema apigani ngumi tena, anaenda kulea familia. Yeye mwanamama yule, yule ni mtoto wa kiume, lakini kaenda kulea familia. Nimemtoa polini Mbagala huko, nikamrudisha kwenye ngumi. Baada ya kunishinda kunipiga mimi, haitakiwa ongee maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ila kufanya nini?
Nimempiga Mandonga, naomba sasa hivi bondia yote atoke mbele hivi na hivi na hivi, mapromoter akemsikia.
Wewe kamjana Shabani Ndaro akasema.
Ila akakosea, analalamika.
Ehe, ukamwambiaje?
Hata hii asingeshinda kwa sababu akeshinda bado angelalamika.
Anasema alikuwa anaumwa malaria karibuni siku 8.
Sio malaria, anakuelekea anakufa.
Mandonga, Mandonga.
Mandonga, baada ya kushinda pambano hili, labda kiuchumi unaenda kupata mafanikio gani?
Kwa sababu kama huyo Kaoneka bado ananiplan.
Yes.
Mimi namsaidia hela kula 20,000 nampa, namsaidia hela kula.
Kaoneka anafanya nini? Hebu rudia hapo.
Namsaidia hela kula.
Nani huyo?
Shabani Kaoneka.
Hebu zungumza kwa sauti.
Yaani namsaidia hela kula 20,000 30 nampa Shabani Kaoneka.
Kwa siku ngapi?
Baada ya kuona anatia huruma, analia kwenye mitandao. Ndio maana Tabe 9 alimwimbia nyimbo.
Alimwambiaje?
Si ulimuona ile wanamuita Mandonga, anaanza kulia. Kumshinda nimeshinda mimi, lakini mchoko na mwingine. Wewe mtoto wa kiume, muombe Mwenyezi Mungu akupe nafasi kwenye maisha leo ili upate pesa. Mimi hapa kuhusu habari za Yanga siwezi kuzipa appreciate. Mimi natoa appreciate kwenye taifa la Tanzania, timu ya taifa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambao wanaongoza taifa hili la Tanzania. Siwezi kuwapa pongezi watu wengine. Yeah, you know mimi Yanga Africa naweza nikaongea lugha ukastuka leo Mandonga ndio naongea lugha. Yeah.
Mandonga, Pili anataka kurudiana na wewe, huyu Alibaba anataka kurudiana na wewe.
Alibaba anakuelekea anakufa tu. Leo wenyewe nimemchezea kiutu uzima. Pelesu hajamfanyia kazi ipasavyo. Wewe umeona kutana kigongo anakaa chini. Ningeendelea kufosi na muua yule mzee. Ndio maana nikamwambia cha kwanza
Wangu alipigana na kina Matumla enzi hizo.
Matumla nani bwana wewe?
Bondia wa zamani.
Sasa hivi Matumla mimi siwezi kumuita jina lolote zaidi ya kumuita kocha wa mabondia.
Kwa nini?
Mwalimu ali bondia professional mkongwe.
Ila anaweza kufundisha na wewe.
Yaani yoyote mimi nanifundisha.
Okay.
Kwa sababu kocha wangu mie hajaicheza ngumi.
Alibaba analalamika kwamba umemsukuma sana kwa ushindi.
Yule sio Alibaba bwana. Anaitwa Ali Mama.
Anasema umebebwa na yeye ameonewa na majaji.
Kwani jana sikaa kibao yule? Kwani nimembahatisha kile?
Alafu kina Mumu anasema kwamba alikupiga kibao.
Ndio nimemwelekeza na leo nakupiga tena. Sio kibao tu.
Anakutaka tena hata kesho kesho.
Sasa kama ananitaka yule Saidi Mbelwa muuza chips anasemaje?
Saidi Mbelwa alisema anataka mrudiane na nilimfanya naye mahojiano.
Naona blind tena washakuwa wote waoga kwa sababu gani? Bondia akipigwa kimoja ashindwa kuongea. Wewe muona bondia gani huyo? Anaambiwa kila akiojua. Wewe Saidi Mbelwa uliambiwa bwana Karim Mandonga mtukazi ana ngumi ya Ndoige. Na leo kakupiga unasemaje? Wewe niacheni mimi kwanza nipumzike dakika 10. Huyo bondia huyo. Bondia kubali matokeo.
Karim Mandonga, tunaona baada ya ushindi kuna saluti ambazo ulikuwa unazitoa kwa mashabiki na mbwembwe mbwembwe zile, tafsiri yake ni nini unapopambana?
Yeah. Eh bwana, ile appreciate kwenye taifa zima la Tanzania. Yaani ile saluti nikiamini jeshi linaongoza taifa la Tanzania. Mandonga si mwanajeshi ila naitii nchi yangu ya Tanzania. Kwa nikatoa saluti kwa wananchi wote wanaoangalia ngumi kwenye vingamuzi, wanaoangalia ngumi uwanjani na waandishi wa habari na wote waliobakia, nimetoa saluti kwenye nchi hii.
Mandonga unafunga mwaka kivingine.
Mimi sio mwaka tu, namaliza mwaka kwa sababu nimeshushwa na Mungu, mimi sijazaliwa. Mimi yatima adeki naitwa.
Yatima
Yatima adeki, no father no mother.
wewe ni Yesu kwa hiyo.
Mimi nimeshushwa na Mungu mzee.
Kama alivyo Yesu.
Mandonga, mwaka 2022 rekodi zinaweza zikatambua kwamba wewe ndio star maarufu na mkubwa kuliko wote Tanzania. Hilo unalipokeleaje kwa mwaka huu, mwaka 2022?
Eh bwana, hilo kwanza nalipokea vizuri, alafu Watanzania wote wakao kijua Mandonga mtu kazi. Mwezi wa kwanza tarehe 14, oya, rais wa Kenya ananipokea. Naenda kupigana pambano Kenya. Yaani mkataba umekuja leo na nasaini kesho, ina maana tarehe 14 mwezi wa kwanza naenda Kenya.
Utakuwa na ngumi nyingine
Hiyo ngumi itazaliwa mpya.
Mandonga, mwisho kabisa
Itazaliwa upya kwa sababu kuna ngumi za Urusi, kuna ngumi ya Vietnam. Haijashuka, Bakata imefanya kazi leo.
baada ya Peres Peres unakuja ngumi aina gani?
Yaani baada ya Peres Peres Watanzania wavute subira, wataisikia ngumi gani inayokuja. Ina maana sasa hivi imewekwa kipolo. Hiyo ni hatari ngumi.
Sawa. Mandonga.
Inatoka Urusi hiyo. Na moja inatoka wapi?
Sawa.
Vietnam.
Mandonga, kwa takwimu na kwa namna ambavyo Watanzania wamekupokea, unahisi unastahili kuwa star zaidi kwa mwaka 2022?
Sio na staili. Sawa Tanzania, Karim Mandonga mtu kazi.
Karim Mandonga ni nani?
Karim Mandonga mtu kazi ndio sawa Tanzania.
Mwaka
Wakina Diamond wote.
Hakuna yoyote.
Hakuna Diamond wala nani?
Nimekwambiaje sitaji majina, ila hakuna yoyote zaidi ya Mandonga mtu kazi.
Ni Karim Mandonga. Waambie neno moja mashabiki zako.
Nikipita kokote na haribu hali ya hewa. Nikipita kokote na haribu hali ya hewa. Nachafua hali ya hewa. Yaani wanasemaje? Kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kipimo cha taifa.
Mandonga ni nani?
Kazi ni kipimo cha utu, Mandonga kipimo cha taifa. Ila kuna kampuni ambayo inamstiri Mandonga, KC, nayo hiyo bosi yuko Ulaya huyo. Huyo anashushia ji mzima.
Kula ushibe Mandonga, kazi yako ngumu.
Kula ushibe Mandonga, kazi yako ngumu. Naijua hiyo.
Pisi yako hii.
Yaani huyu sio poa, ni mtu namkubali, ni msanii wangu wa ukweli, yaani namkubali, sio poa.
Pisi yake kali. Mimi nawaambiaje? Kula ushibe Mandonga.
Kazi yako ngumu.
Mandonga amekula ameshiba.
Ya.
Amekula ameshiba.
Huyu ni msanii wangu.
Umekula na kazi yako imekuwa ngumu.
Huyu nimekula nimeshiba, afu kazi yangu ngumu.
Nani nimeiona?
Kwa hiyo huyu sio mchumba wangu.
Mandonga, unajua mnatuchanganya.
Nikwambie huyu sio mchumba wangu. Huyu ni sister wangu ambayo yuko katika brandi ya taifa la Tanzania. Huyu ni mwanamuziki anaitwa Mwajuma cha Upepo.
Yeye anasema Mwajuma anasema wewe yeye ni pisi yako.
Habari ya mjini hiyo.
Mandonga amefanya kazi. Wanasemaga Mandonga maneno mengi lakini kazi hakuna. Lakini leo amedhihirisha Tanzania, amedhihirisha Arusha na Peak Time mzima, acha inyeshe tunasemaga.
Wewe majukumu yako kwa Mandonga ni yapi?
Majukumu yangu kwa Mandonga, mimi kama msanii wake na kama ndugu yake, kama piskali yake, piskali ya Peak Time, sio kula ushibe.
Mandonga kazi yako ngumu.
Ndo kauli yetu, unajua hiyo.
Naijua hiyo. Eh.
Na amekula ameshiba, sio umeelewa? Mwajuma cha Upepo mtandaoni, Instagram, YouTube, Mwajuma cha Upepo. Basi
Mwajuma cha Upepo mnatuchanganya. Yaani pisi ya Mandonga tafsiri yake ni nini?
pisi ya Mandonga kwa sababu kwani Mandonga si ndo Mandonga?
Ni mwanaume huyu afu mwanamke.
Ni mwanaume si mwanamke, kwani kuna ubaya?
Ah, ubaya hamna kwa.
Hakuna ubaya.
Haipingwi hiyo. Yaani haipingwi na ikataa hiyo.
Haipingwi, sheria ni hiyo, ni moja. Mimi naambia Watanzania wote wale washibe.
Mandonga huu mzigo mbona kama mwembamba hivi afu wewe bigi?
Hivi hataki pisi yote msogelee Mandonga mtukazi mume wake.
Sio kwa ubaya.
Yaani kwamba hivi nikiwa kwenye kazi, mke wangu namjua hapa. Ah, yuko hapa.
Hamjui hapa tupo kazini.
Hayupo hapa eh. Mara nakaa nyumbani na dadaka. Sasa huyu sawa na mfanyakazi mwenzangu. Ninapopanga mipango na mfanyakazi mwenzangu, mke wangu inamhusu. Basi Mandonga mtu kazi, Mwajuma cha Upepo.
Haimuhusu. Mimi mume wangu haimuhusu. Kula ushibe.
Kazi yangu ngumu, naijua hiyo.
Cha Upepo, kula ushibe.
Je, Mandonga mnatuchanganya nyinyi.
Kula ushibe wa Tanzania, kazi yenu ngumu. Mandonga sasa ni mpya, sio Mandonga yule mlomzoea kupigwa. Mandonga sasa anapiga.
Asante sana.